Eneo la Kigogo ni miongoni mwa maeneo yaliyoathirika pakubwa. Makazi ya watu yalijaa maji na kuharibika kwa miundombinu katika sehemu ya mto. Eneo jingine ni Sinza, baadhi ya watu wa eneo hilo wakijaribu kurejesha mazingira katika hali ya kawaida.
Kwa hiyo maji yanapokuja mengi yanakuwa yanazidiwa, yanakuja na uchafu. Kwa hiyo daraja likishaziba narudi inakuwa kwenye majumba ya watu. Yaani baadaye ikizibuka inaondoka, ndio kama hivi unaona imezibuka, tuna maji hatuna, tunabaki na matope.
Manzese nako hali haikuwa shwari licha ya wakandarasi kuendelea na kazi ya kurekebisha miundombinu, lakini wakazi wa eneo hilo wanaeleza hali halisi.
Wakandarasi wanapopewa kazi wajali na sisi tuna maelekezo ya historia ya mto. Historia na jiografia tunazo sisi toka 80 niko hapa.
Watu wamepata tabu, watu wamepoteza mali zao kwa ajili ya kitu kidogo tu ambacho viongozi na wao wenyewe wangeweza wakakaa wakabrunti hapa, isingetokea hali hii kwa kweli.
Kamati ya maafa ya mkoa chini ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ilipita katika baadhi ya maeneo ya jiji ili kujua ukubwa wa athari zilizotokana na mvua hizo.
Ni vyema kila familia ikachukua tahadhari ya kuweka makazi sehemu salama, na zaidi ya yote kufuata taratibu zetu za mpango mji chini ya Wizara ya Ardhi, Nyumba na Makazi inayoelekeza wapi sehemu sahihi ya kukaa. Sambamba na hilo, tunaendelea kutoa pole kwa changamoto ya miundombinu iliyoathirika kutokana na mvua hii.